Kati ya vituo 198 vya eneo bunge hili, vituo 81 vilishindwa kuanza zoezi la kupiga kura saa 12 asubuhi hadi saa 7:30 mchana. Wapiga kura wengi walirejea nyumbani, japo kuna wale walisubiri katika vituo hivi hadi wakati agizo la kukubaliwa kutumia sajili ya manual register liliweza kutolewa.
Hii ni njama ya kuiba kura ama namna gani? So kama mimi mwananchi wa kupiga kura hapa Mathaka polling station, tunashangaa sana ni kwa nini na ni mbona ikawa hivyo, na tukawa tumeambiwa na IEBC kana kwamba tunasafisha register watu wote ambao wako sasa hivi wapiga kura, na mnatupea mpaka watu wakufa 10 years ago, mpaka alikufa lakini bado kwa register. I've confirmed na 2013 vile vile ilikuwa hivyo. Sasa hatuwezi jua kwamba ni nini inaendelea kati ya IEBC na serikali ambayo iko sasa hivi na marehemu hao ambao wamekufa, na mbona hiyo kura hamkusafisha? We must just talk that. Si ni kweli au namna gani?
Na nimekaa hapa mpaka saa hii tunaelekea saa 8 ndio ati kura zinaanza kupigwa. Na wale watu tulikuja nao hapa hasa sana wamama wameenda nyumbani na hata hatujajua watapata ripoti namna gani ya kwamba sasa kura zimeanza kupigwa.
Je, imani iko wapi? Itakuwa ni vizuri kwamba hao watu watarudi kupiga kura kweli? Na tunaambiwa kura ni siku moja. Sasa tunashangaa ni nini inaendelea? Ni makosa ya mwananchi wa kawaida ama ni makosa ya serikali? Je, nani atalipia hizo gharama? Si tutakuwa ni sisi tunaumia ambao ushuru uko juu, maisha iko juu. Serikali mtuambie ukweli. Haso sana tunalaumu sana chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Hakuona hizi dosari zote wakati ambaye alikuwa ana prepare kila kitu. Alituambia KIEMS itakuwa sawa sawa, kila kitu itakuwa sawa sawa.
Tumerauka kupiga kura lakini mashini zilikuwa zinasumbua, ndo sasa saa hii ndo tumefunguliwa, tumekubaliwa kupiga kura.
Wakazi hawa wamelalama vikubwa wakimlaumu mwenyekiti wa tume hii Wafula Chebukati kwa mipangilio duni.
Shangaza tumefika kwamba mitambo imeharibika. Tunaambiwa tungoje, wengi wenzetu wamerudi nyumbani. Je, nauliza chairman wa IEBC Wafula Chebukati alituhakikisha hii mitambo itakuwa sawa sawa. Tumefika mitambo imefail. Walikuwa wanakataa manual, tumeambiwa tupike manual. Je, tufanye nini? Ufisadi ndio inaendelea ama ni uibaji wa kura hatujui.
Baadhi ya viongozi wakisema uamuzi huu ulistahili kutolewa mapema kuwezesha wapiga kura wengi kushiriki zoezi hili.
Kakamega County mzima tena tunaona wamesuspend hii maneno na governorship. Watu wengi pia tena walikuwa wamekufa roho. So tumepata double tragedy, ni kama double tragedy. Ukiangalia shughuli imefail ambapo Kakamega County imekuwa affected kwa upande ya governor. Tena tumesonga kwa upande ya eneo mingi in Malava, in Kakamega again unaona systems zina fail. So watu wengi wamekuwa a bit discouraged, but nawaomba tu na naomba tu wakuje wachukue nafasi yao, kwa sababu hata hiyo ya governor watapata fursa ya kuvote kulingana na maelekezo ya IEBC.
IEBC has made what I will call in management silly, stupid mistakes. Mistakes that will be avoidable. We don't want that to come in counting and tally. I think that is where the problem can be. Sasa lazima isiwe ni siasa. Unajua IEBC ingine kuwa inafanya siasa. Wanaingia katika vikosi, wanaanza kuulizana polisi, Kinoti, nani, mambo ya siasa katika management ni kwa mbaya. Tunataka IEBC kuwe focused kwa kazi yake. Na kazi yake leo ni kuhakikisha kwamba kura imepigwa kisawasawa, imehesabuliwa kisawasawa, imekuwa transmitted kisawasawa, ndio tupate haki ya mpiga kura.
Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.